Ndege mpya ya pili iliyonunuliwa na serikali kwa ajili ya kutumiwa na shirika la ndege Tanzania ATCL imetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ikitokea nchini Canada ili kutengenezwa. Kisa Mwaipiana ametuandalia taarifa zaidi.
Ndege hiyo aina ya Bombardier Dash imetua majira saa 6 dakika 50 mchana na kisha kupatiwa heshima maalum kwa kumwagiwa maji na magari ya zimamoto. Akizungumza baada ya kuwasili kwa ndege hiyo, Katibu Mkuu wa Uchukuzi Dr. Leonard Chamriho amesema baada ya kuwasili kwa ndege zote mbili, uzinduzi rasmi utafanyika kesho asubuhi, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Chamriho amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushuhudia uzinduzi wa ndege hizo.
Shirika letu litakuwa lina ndege tatu. Siku nyingi limekuwa likisemwa likiwa lina ndege moja, lakini sasa hivi tuna ndege tatu, mbili zikiwa mpya kabisa za aina ya kisasa kabisa.
Upande wake, mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema ATCL imejipanga kuingia katika soko la ushindani na kuahidi Watanzania huduma nzuri na bora katika kuhakikisha wanasafiri kupitia sekta hiyo ya anga kwa usalama na bei nafuu.
Nia ya serikali imeonekana, imetuwezesha, imetuletea ndege na tutapata ndege nyingi zaidi kushindana na wenzetu ambao wako tayari kwenye soko.
Ndege hii ya pili imewasili ikiwa ni wiki moja baada ya ndege ya kwanza iliyowasili tarehe 20 mwezi huu. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepeana, Channel 10.